Yes, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, subscribe now. Gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Na vile vile leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka fake twist kwa kutumia Brazilian wool. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia nywele hii na ni nzuri zaidi, lakini tutakachoongezea hapa ni gel upande wa chini. Utapaka gel kwanza chini kabisa nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Lakini baada tu ya kupaka sasa utakwenda kuchukua Brazilian wool yako na kuanza kusuka kama hivi ambavyo tutakuelekeza siku hii ya leo. Okay, let us go to the point. Jambo la msingi ni kwamba unategemea unahitaji kusuka Brazilian za namna gani. Ziwe ni ndefu, ni fupi au hata za size ya kati. Cha muhimu ni ukataji. Sasa kama unahitaji Brazilian ziwe ndefu, utakata ndefu. Kama unahitaji ziwe fupi, utakata fupi. Lakini pia kama unahitaji za wastani, it's okay, utakata za wastani. Wanaosuka siku ya leo ni wanafunzi wetu jamani, walikuja hawajui kabisa. Na huu ni wakati wa usiku na wanaosuka hapa ni wanafunzi wetu ambao wapo hostel. Kama ambavyo unajua tunatoa mafunzo, lakini katika yale mafunzo tunayotoa hatuna wanafunzi wetu ambao wenyewe wanakaa hostel tu ili wapate muda mrefu wa kujifunza. Kwa wewe ambaye utatamani kuja kusoma kwetu, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Huku tunaendelea kukata vitunguu vyetu na kuvipaka gel. Habari njema ni kwamba kwa wewe ambaye uko mkoani na unatamani kuja kwetu, tunakumbushia hosteli zetu zipo. Lakini pia kwa wewe pia ambaye uko Dar es Salaam, sio lazima ukae mbali. Sio lazima ukae mbali na darasa, unaweza ukakaa karibu na darasa ukapata kunufaika na mambo mengi mazuri zaidi. Namba zetu za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen yako. Okay? Sasa tuanze kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutapitisha nywele nyeusi upande wa katikati katika Brazilian zetu, kwa sababu nywele tunazosuka sisi siku ya leo ni zina rangi ya brown. Yes, kwa utapitisha katikati kama hivi na kuanza kusokota upande wa chini. Sokota, ikishakaza utakuja kuendelea upande wa juu. Okay, kama hivi ambavyo tutakuelekeza siku hii ya leo. Naomba nikwambie kwamba huhitajiki kukaza sana nywele yako na huhitaji kulegeza sana. Utasuka tu katika hali ambayo itakuwa ni ya wastani. Kwa utasokota kama hivi ambavyo anasokota mwanafunzi wetu. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuonyesha ni step gani ambayo utatakiwa kuifanya. Usokotaji huu ndio ambao tutatumia kusokota nywele yetu kichwa kizima, na cha muhimu kuzingatia ni kwamba zile ambazo utakuwa nywele umepaka jeli ndizo utakazosuka. Kama bado hujapaka gel, basi hakikisha unapaka gel kwanza. Baada ya hapo ndipo utakapoendelea sasa na kusuka nywele yako ya Brazilian. Ni nywele ambayo ni nzuri, inapendeza, unaweza ukasuka rangi tofauti tofauti, inategemea na wewe. Pia naomba niambie kwenye comment nywele hii nyinyi mnaitaje? Kama mnaita fake twist kama sisi ambao tunaita, it's okay. Wengine wanaita utumbo na kadhalika, lakini tunafahamu utumbo mara nyingi huwa tunatumia uzi, lakini pia unaweza ukatumia Brazilian kama hii ambayo natumia mimi kwa siku hii ya leo. Yeah. Kwa hiyo utaendelea kusuka nywele yetu. Kadri unavyosuka kisha unavuta ili upate mawimbi mazuri zaidi, na unaposhika nywele yako kisha unaisokota kwanza na uendelee. Pia naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye ndo unaanza kusuka basi au ndo unaanza kujiunga na YouTube channel yetu, unaweza ukatembelea page zetu za Instagram upate kuwa karibu nasi. Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman, na hapa YouTube Farida Othman. Cha muhimu subscribe ili tupate kwenda sambamba au barabara zaidi. Yeah. Usukaji ni kama huu ambao tunautumia, ndio ambao tutakwenda kutumia kusuka mpaka pale ambapo tutakwenda kuimalizia nywele yetu. Ni rahisi sana sana kama tu utafata maelekezo yetu. Si unaona jinsi mwanafunzi wetu anasokota, just simple like that. Sokota, vuta, sokota, vuta, lakini usivute karibu sana kwa sababu haitokuwa na mawimbi ambayo ni mazuri zaidi. Yes, uzuri wa fake twist lazima ziwe na mawimbi ambayo yanaonekana, lakini mawimbi ambayo yatakuwa hayana vinywele ambavyo vimetokea tokea ovyo upande wa juu. Kwa hiyo jaribu kuzingatia swala hilo. Yes, na kama nywele ya mteja wako ni fupi sana, basi ni vyema nywele ya kusokotea ukatumia nyeusi ili tu iendane na nywele yake. Yaani hata kama nywele itaishia chini sana, basi sio rahisi mtu kufahamu kwamba nywele hiyo imefikia chini au imeishia juu. Kwa unapowekea uzi mweusi itakuwa ni vyema zaidi. Ya kama kuna nywele pia unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Siku ya leo kama ambavyo nilikwambia hapo awali, tumesuka fake twist kwa kutumia Brazilian. Yes. Ili kuona jinsi gani mteja wetu atakwenda kuwa kwa siku ya leo au jinsi gani mteja huyu atakwenda kuonekana, hakikisha endelea kutembelea peji hii, hakikisha endelea kutembelea YouTube channel hii, hakikisha unatembelea peji zetu ya Instagram kwa sababu hazipo style nyingi ambazo tutakwenda kubana nywele hii, hazipo style ambazo tutakwenda kuzistyle. Kwa hiyo uzuri ni kwamba uwe mfuatiliaji tu. Yes, kwa tutaendelea kutengeneza nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Upande wa chini, naomba nikukumbushe, upande wa chini utaifunga tu nywele yako kawaida. Upande wa chini usisahau kufunga nywele yako ili isifumuke. Yes. Kwa wale ambao jamani tulisuka koboko, nadhani mnafahamu sana Brazilian tunaweza tukatumia kusuka koboko. Kama haufahamu koboko ni nini, basi jaribu kusearch jinsi ya kusuka koboko. Utaona jinsi gani tunatumia uzi wa Brazilian katika mambo mengi zaidi, kwa sababu katika urembo tumekuwa bunifu, katika kufundisha pia tumekuwa bunifu. Kupitia YouTube channel hii mtaendelea kusoma mambo mengi mazuri zaidi. Nikusisitize, endelea kuwa nasi kwa sababu kila siku huwa tunaposti nywele mpya, yaani hisi ya kukosa. Na kukumbusha kusubscribe. Pia tukutane katika video ambayo inafuata ili ukapate kuona muonekano wa
Mwisho wa nywele hii. Jaribu kuangalia next video upate kuona muonekano wa mwisho. Mimi niseme asante na kwaherini sana.